Katika zama tunazoishi bado kuna sauti zinazodai kwamba Afrika haijawahi na haiwezi kuwa kitovu cha uongozi wa juu katika Kanisa Katoliki. Lakini je, dhana hii inasimama katika ukweli wa kihistoria au kikanisa? Leo tutaitazama historia, si kwa kubishana, bali kwa kuweka ukweli mezani, tukiangazia mchango mkubwa wa Afrika katika ngazi za juu kabisa za kanisa, kuanzia karne ya pili hadi ya tano. Naomba sikio lako kwa dakika hizi chache lakini za thamani zaidi kwetu. Kwa miaka nenda uje, bara la Afrika limeonyesha ukuaji mkubwa wa imani, hasa Kanisa Katoliki. Idadi ya waamini inaongezeka, miito ya kipadre na kitawa inakuwa, na mchango wa Afrika katika maisha ya kanisa unazidi kuwa dhahiri. Hata hivyo, bado kuna maswali kadhaa ya msingi ambayo hayajapata majibu ya moja kwa moja kuhusu nafasi ya Afrika katika uongozi wa juu wa kanisa duniani. Baada ya kifo cha kusikitisha cha Papa Francisco, wengi waliuliza, ni lini Kanisa Katoliki litamchagua papa wa Kiafrika? Lakini hapa ndipo ilipo shida, ambapo Wakatoliki wengi hawajui. Ukweli ni kwamba tayari tumewahi kuwa na mapapa watatu wa Kiafrika katika historia ya kanisa. Ndiyo, wanaume watatu mashuhuri wenye asili ya Kiafrika waliwahi kuliongoza kanisa la ulimwengu na urithi wao bado una nguvu hadi leo. Hebu nikurudishe nyuma kwenye sehemu tukufu ya urithi wetu uliosahaulika. Mtakatifu Victor wa kwanza alikuwa papa kuanzia mwaka 189 mpaka 199 baada ya Kristo. Kutoka Lepcis Magna, leo hii inajulikana kama Tunisia au Libya, Mtakatifu Victor wa kwanza alikuwa papa wa Kiafrika aliyejulikana sana. Amekuwa mchango mkubwa katika maendeleo ya kanisa na mambo mengi aliyoyafanya wakati huo mpaka leo yanaendelea kuwepo. Kwanza kabisa, aliweka sikukuu ya Pasaka kusherehekewa siku ya Jumapili kote ulimwenguni, kitu ambacho hata sasa bado kinaendelea. Alifanya Kilatini kuwa lugha rasmi ya kanisa. Pia alitetea umungu wa Kristo kwa kuwafukuza wazushi, yani waasi wa imani. Alitawala wakati wa Kaisari wa Afrika Septimius Severus. Ingawa hakuwa mtakatifu rasmi wa kanisa, historia yake imekuwa ya kuheshimika na baadhi ya vyanzo vya kale vinamtambua kama mtakatifu kutokana na mchango wake katika kuimarisha mafundisho ya imani na umoja wa kanisa. Aliongoza kanisa katika kipindi kigumu cha kihistoria na alichangia sana katika umoja wa liturujia ya kanisa. Hii ni ishara kwamba hata katika karne ya pili Afrika ilihesabika kuwa tayari kwa uongozi wa juu kabisa wa kanisa. Mtakatifu Miltiades alikuwa papa kuanzia mwaka 311 mpaka 314 baada ya Kristo. Miltiades alizaliwa Afrika ya Kaskazini, inaaminika kuwa katika eneo la leo la Tunisia au Algeria, sehemu ambayo wakati huo ilikuwa chini ya dola la Kirumi. Asili yake ya Kiafrika imeandikwa na wataalamu wa historia ya kanisa kama ushahidi wa mchango wa Afrika katika uongozi wa juu wa kanisa la awali. Alichaguliwa kuwa papa kipindi ambacho kanisa lilikuwa likitoka kwenye mateso makubwa ya kihistoria yaliyoendeshwa na dola la Kirumi. Alipata mafanikio makubwa katika uongozi wake, na yafuatayo ni baadhi ya mafanikio kati ya mengi makubwa aliyoyafanya. Alihudumu wakati wa amani ya kwanza ya Kikristo. Miltiades alikuwa papa wa kwanza kuongoza kanisa baada ya amri ya Milan, yani Edict of Milan, kutolewa mwaka 313 baada ya Kristo na Kaisari Constantine, ambayo iliruhusu Kristo kuabudiwa kwa uhuru katika dola la Kirumi. Hii ilihitimisha karne za mateso ya Wakristo. Pili, aliruhusiwa kuishi katika Lateran Palace, yaani nyumba ya kifalme ya zamani iliyotolewa na Kaisari Constantine kwa papa, ambayo baadaye ikawa makazi rasmi ya mapapa kwa karne nyingi. Hii ilikuwa hatua kubwa ya kihistoria, mwanzo wa kanisa kuishi kwa uhuru na kwa heshima ya wazi. Lakini pia aliongoza baraza la wakuu wa kanisa lililolenga kumaliza mgogoro wa kidini na kisiasa uliosababishwa na kundi la Donatists ambalo lilisema kuwa watumishi wa kanisa waliokiri imani yao chini ya mateso hawapaswi kuendelea kuhudumu. Miltiades alitetea msimamo wa rehema na umoja wa kanisa.
Kanisa Katoliki linamtambua kama mtakatifu na kumbukumbu yake huadhimishwa tarehe 10 Disemba. Alipiga marufuku kufunga siku ya Jumapili kwa heshima ya ufufuko wa Kristo, kitu ambacho mpaka sasa bado kinaendelea kufanyika na Wakristo. Miltiades ni ushahidi hai kwamba hata karne ya 4 Afrika iliheshimiwa na kutegemewa katika uongozi wa juu wa kanisa. Aliongoza katika kipindi cha mpito kutoka mateso hadi uhuru wa imani, nyakati muhimu sana katika historia ya Ukristo. Kwa hiyo, hoja kwamba Afrika haiwezi kuwa chanzo cha papa au viongozi wakuu wa kanisa leo haina msingi wa kihistoria wala kikanisa. Tatu ni Mtakatifu Gelasius wa kwanza ambaye alikuwa papa kuanzia mwaka 492 hadi 496 baada ya Kristo. Alikuwa wa kwanza kuitwa vikari wa Kristo, yaani Vicar of Christ. Papa Gelasius wa kwanza alikuwa Mwafrika wa asili na baadhi ya vyanzo vya kihistoria kama vile Liber Pontificalis vinamtaja wazi kuwa na asili ya Kiafrika. Baadaye alihamia Roma ambako alihudumu kama shemasi wa Papa Felix wa tatu kabla ya kuchaguliwa kuwa papa. Wakati wa upapa wake alifanikiwa kutetea mamlaka ya kiroho ya papa juu ya watawala wa kisiasa. Gelasius wa kwanza alijulikana kwa kusimamia wazi mgawanyiko kati ya mamlaka ya kiroho na mamlaka ya kisiasa. Katika barua yake maarufu kwa Kaisari Anastasius wa dola la Kirumi Mashariki alisema, dunia inatawaliwa na mamlaka mbili, mamlaka ya kifalme na mamlaka takatifu ya makuhani. Na mamlaka hii ya kikuhani ina uzito mkubwa kwa sababu inahusika moja kwa moja na wokovu wa milele. Hii ilikuwa ni kauli ya kihistoria iliyojenga msingi wa teolojia ya mgawanyo wa kanisa na dola ambao ulibadilisha sana historia ya Ulaya na kanisa. Pia Papa Gelasius wa kwanza aliendeleza juhudi za kuzuia mafundisho ya kipagani na uzushi uliokuwa ukienea, hasa yale yaliyojaribu kufananisha Orthodox ya Kikatoliki na ya Uajemi. Alijulikana kwa wema na huruma. Alihimiza misaada kwa masikini, wakimbizi na wagonjwa katika jiji la Roma. Aligawa chakula na kusaidia waliokuwa wakiteseka kutokana na njaa na vita. Alianzisha marekebisho kadhaa ya ibada na sala za kanisa ambazo zilisababisha baadaye kuandikwa kwa mojawapo ya vitabu vya kale vya liturujia kama vile Sacramentary of Gelasius. Mtakatifu Gelasius wa kwanza alikumbukwa kwa hekima, utakatifu na ujasiri wake wa kidiplomasia na kiroho. Papa Gelasius wa kwanza ni kielelezo thabiti kwamba Mwafrika aliwahi kuwa kiongozi mkuu wa kanisa aliyeheshimika kwa hekima, elimu na utakatifu. Katika dunia ya leo ambapo nafasi ya Afrika katika uongozi wa juu wa kanisa inaonekana kuwa ya pembeni, historia ya Gelasius ni ujumbe wa matumaini na changamoto. Alisema, Afrika haipaswi kuwa mfuasi tu wa historia ya kanisa, lakini ni sehemu ya asili yake na inastahili kuwa sehemu ya uongozi wake wa juu. Kwa hiyo ndugu zangu, wanangu na Waafrika wenzangu, tusiseme hatujawahi kuwa na papa. Tuseme kwa fahari, Afrika imetoa mapapa watatu mashujaa waliolijenga kanisa kutoka misingi yake. Hatusubiri historia. Sisi ni sehemu ya historia. Tuwe kitu kimoja katika sala pamoja na Mama Mtakatifu Kanisa, tukimwomba Roho Mtakatifu atuongozee viongozi wetu kufuata moyo wa Mungu. Hatuhitaji papa wa Kiafrika wala papa wa Asia wala papa wa Ulaya au Amerika. Tunahitaji Papa Mtakatifu atakayebeba kwa ujasiri na utakatifu jina la utakatifu wake kama vikari wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.